Assalamu alaikum, karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata juba ya kisu. Hili ni ombi la mpenzi mtazamaji, kwa hiyo tunaenda kukata. Kwanza kabisa utakunja kitambaa chako kwa mtindo wa mwendo kasi, yani solo ya 180 ndio inakunjwa kama hivyo. Kwa utakunja kama hivyo, na baada ya hapo utapima mzunguko wako wa uso. Mzunguko wa uso nimejipima mimi, kwa mimi ni 24. Wewe utachukua tape yako utajipima. Kwa hiyo inchi 24 mzunguko wa uso unatakiwa ugawanye mara mbili, kwa sababu tunakata kipande cha mbele na cha nyuma. Kwa hiyo ukichukua inchi 24 ukigawanya mara mbili utapata inchi 2, utapata inchi 12. Kwa hiyo mzunguko wa uso utapima inchi 12 kama ninavyoelekeza, na urefu wa mkono utapima inchi 31. Pia utapima urefu wako wa mkono. Hivi ni kwa vipimo vyangu mimi, sawa? Kwa hiyo utapima inchi 31. Hiki ni kipande cha mbele, na kwa upande wa mbele utapima inchi 35. Kwa utapima inchi 35 kama unavyoniona mimi naelekeza. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kupima inchi 35, kinachofuata utapunguza urefu wa juba. Kile kipande ambacho kimebaki utakitoa. Kwa hiyo baada ya hapo utaunganisha mstari, utakata, na baada ya kukata utaunganisha mstari kwa upande wa kipande cha mbele ili kukipunguza urefu. Kwa hiyo utaunganisha mstari kama hivyo, na baada hapo utakata kama ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa hiyo hiki kitakuwa ni kipande cha mbele. Tunakwenda kukata kipande cha nyuma. Kipande cha nyuma utakunja hivyo hivyo kwa mtindo wa mwendo kasi, na baada hapo utachukua kipande chako cha mbele utaweka kama hivyo, na baada hapo utakopi kwenye sehemu ya mzunguko wa uso na kwa upande wa urefu wa mkono. Kwa upande wa nyuma, kipande cha nyuma kinakuwa kinazidi urefu, kwa utapima inchi 41, na baada hapo utasawazisha kama hivyo na kukata kipande chako cha nyuma kama ambavyo unaniona mimi nakata. Kwa baada ya kumaliza kukata, tunakwenda kukata kipaa cha mikanda. Ukiweka juba zako itaonekana kama hivyo. Kwa nyuma imepishana kidogo kwa sababu nyuma ni kurefu kuliko mbele. Sasa tunakwenda kukata kipaa ambacho unakiona kwenye hiyo juba iliyokuwa kwenye screen. Utapima mzunguko wako wa uso, lakini mara nyingi kipaa cha mbele kinakuwa ni inchi 6. Vile vile inategemea na mzunguko wa uso wa kila mtu. Kwa utapima urefu inchi 6, upana inchi 6 kama ambavyo unaniona naelekeza, na utapima urefu inchi 4. Baada ya kupima urefu wa mikanda kwa upana utapima inchi 2.5 na kwa urefu utapima inchi 36. Na baada hapo utatoa shape ya kipaa chako kama hivyo. Baada ya kumaliza hapo utakata mikanda yako kama ambavyo unaniona mimi nakata. Na baada ya kukata utaweka alama katikati, na baada ya kumaliza kuweka alama katikati, kipaa chako kikiweka kwenye juba yako ya kisu itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Hivi ndivyo inavyokatwa juba ya kisu. Kama una swali niandikie chini ya comment.